Okay. Upande wa Wakristo mndunge, Waislamu swali. Haya, wandunge swali.
Somee Qur'ani sura 40 aya 78.
40:78. Vitabu vya waganga vina jina ya Mtume. Sasa au hiyo
List iko hapo, list.
40 78.
78
Nataka nisikizwe vizuri.
na list tunangoja watu. Nasema kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Huyo ni Muhammad anaambiwa tuliwatuma mitume kabla yako.
wengine katika hao
Wengine katika hao
tumekusimulia majina yao
Muhammad anaambiwa tumekusimulia majina yao na habari zao.
na habari zao, na wengine
Sikiliza hapo. Na wengine.
hatukukusimulia,
Sasa hapa andiko nasema wengine manabii mitume waliokuwa kabla ya Muhammad, habari zao na majina yao Muhammad kapewa. Lakini wengine hakusimuliwa habari zao. Mwalimu wangu hakupewa.
hakupewa. Naam.
Mimi ni mwanafunzi tu ambaye nataka kusoma tu, tena si kwa ubaya mwalimu wangu, maana mada ilitangazwa siku ya jana na leo amekuja na vitabu, wanasema ameorodhesha idadi ya mitume na majina yao hapo ndani.
Naam. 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 Kweli.
Mimi nataka tu mnisaidie jina la Paulo kama haliko kwa hiyo vitabu ama namna gani, ndio asiwe ndio mtume
Wale wanamkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake na wanataka kuteka baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa.
kama hawa. Ndio sawa.
Hakika hawa ndio makafiri kweli kweli,
Kwa hiyo Qur'ani inasema kuna watu ambao wanasema kuna mitume ambao wengine tunawaamini na wengine tunawakataa.
na wengine
Hao ndio wakina nani?
makafiri.
Makafiri. Sasa wewe unamkubali? Swali. List hapa, list. Na amecheza hapa leo sana.
List.
List.
Imeuma kweli mpaka amekasirika hivyo.
Usikasirike, taratibu.
Usikasirike, ndo dawa.
Taratibu.
Wow, amechezewa ile. Si utoe andiko.
Unajua swali lake swali ndogo la kitoto sana. Sisi swali yetu hawajajibu. Swali yao wameuliza listi ya mitume wote tutafute Paulo ndani. Na alizungumza hata mwanzo kabla, akasema listi hiyo iletwe tuangalie, tutafute jina la Paulo ndani. Nikawapa vitabu mbili zote hapa. Manabii wote wa Kiislamu ziko pale. Tafuta, ukipata huyu Paulo hapa nibatize.
Itoke wapi?
Hii hapa vitabu mpe. Ndio list.
Hakuna hata Paulo hajataja.
Swali yake ilikuwa mpe list.
List.
Tumejibu hatujajibu?
Takbir!
List tu.
Isha hiyo.
Sasa sisi tumeangalia hakuna.
List ya Uislamu hakuna Paulo.
Sasa tunataka kama utuamini sisi tumesema hakuna.
Jiangalie mwenyewe.
Kama utuamini sisi jiangalilie ndio hiyo list.
Jiangalie ndio hiyo mwenyewe.
Mpe zote mbili.
Paulo hayuko.
Inaitwa chain of prophet kuanzia Adam mpaka Nabii Muhammad.
Yeah.
Akasoma 450 huyu Mluya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hatari. Twende vitu.
Jamani.
Rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana huyu.
Imeingia dozi kwake kweli leo.
Mimi napenda ugali unajua.
Akikuja hapa lazima aanze na leo kweli atasema mtume sijui amefanyika nini. Leo ile kitu anakuja kuongea Mungu tu amsaidie.
Alinikaribisha kwake siku moja, akatupikia ugali moja kubwa tukakosa mboga, akapika ugali ndogo. Sasa Mluya mashallah.
Mkuu ukaenda ugali.
Ya ugali 450 Qur'ani ameharibu kidogo lakini tunamsaidia.
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mtume wake Nabii Muhammad
na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake
wanataka kutoanisha baina ya Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu. Endelea.
kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa.
Wanasema kina Musa na Ibrahim tunawaamini lakini Muhammad hatumtaki. Endelea.
Inaendelea kusema wengine tunawakataa
Safi.
nasema wengine tunawakataa na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya,
Ndio. Wanataka kukaa njia ya katikati. Endelea.
sio ya Kiislamu hasa
Hebu Waislamu niwaone kwa ishara mkono. Hawa ni wa Kiislamu ambao wanaamini mitume wao.
wote,
Kumbe wale ambao wanakataa mitume wa Mungu sio wa Kiislamu kabisa. Endelea.
na sio ya kikafiri
Na sio njia ya kikafiri. Hebu nione makafiri. Si unaona wanakataa?
wala Jumapili.
Waislamu tumeshawapata. Hebu nione makafiri. Hakuna, sio? Endelea. Ambao wamekataa ndio
Wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya,
wanataka kushika njia katikati, hawataki kuitwa kafiri, hawataki pia Uislamu.
hao
Ngoja, hawataki Uislamu na hawataki ukafiri.
ukafiri kwa sabato, hao ndio makafiri kweli kweli.
Wanasema wao ni wasaba. Hao ndio takbir. Nikauliza hapa matendo ya Mwili ambao Paulo anasema yeye matendo yake ni ya mwili ni ipi? Mbona umekataa kutoa? Biblia inasemaje? 5:19 Galatia. Angalieni Paulo ambaye mnamuita mtume, matendo yake. Yeye anasema Taurati asili yake ni rohoni, lakini mimi Paulo ni mtu wa mwilini. Je, matendo ya mwili ni yapi? 5:19 Galatia.
7 ama 5?
9 Galatia.
5:19.
Galatia.
Wagala.
Ndiyo, sikoseangi maandiko ya Paulo baba.
Kweli daktari.
Kwenye Paulo sikoseagi kwa sababu ni rahisi, ziko tu hapa.
19 inasema hivi, kitabu ni cha Galatia.
Ndiyo.
Basi matendo ya mwilini ni dhahiri.
Matendo ya mwili ndio haya mlikuwa mnaogopa kutoa. Hizi ndio tiba za Paulo, sio zile ambazo kila siku mnarudia Muhammad ameingia shetani ametolewa, sijui Waislamu sijui ni wachawi, Waislamu hizi watu wameshazoea, Waislamu sijui ni wajinga, watu wamezoea hizo.
Ndiyo haya.
Nakupa mpya leo, haijawahi kutolewa hapa. Twende vitu.
Uasherati,
Yaani tabia yake ni uasherati kwanza, anapenda uchafu.
uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu,
Paulo ni ufisadi, anaabudu sanamu, hamwabudu Mungu, anafanya uchawi Paulo, anafanya uadui, ndio maana alikuwa anaua watu wanafunzi wa Yesu, anapenda ugomvi.
uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira,
Yaani Paulo ana wivu, ako na hasira, hata ako na hasira, akikuja hapa amekasirika. Kama Paulo tuendelea.
fitina,
Wanapenda fitina sana, ndio maana wanawachokoza watu wa Jumapili, wanasema nyinyi mna makafiri. Wanapenda fitna, wakiacha Jumapili wanakuja kwetu, wanakuja tena nyinyi naye.
faraka,
Wanapenda kufarakisha watu, hawataki watu waungane. Tena wanapenda uzushi, wanaongezea ongezea vitabu vya riba rodapa.
uzushi, husuda,
Tena wako na uasili sana, hawapendi watu.
ulevi, ulafi
Wanapenda pombe hao wanakunywa. Tena hao huyu anapika ugali kubwa mlafi.
na mambo
Na mambo
yanayofanana na hayo.
takbir. Tabia zenu mnakataa kwa nini leo? 12:30 Mathayo 30 11:22 kwa Wakorintho wa pili kwanza.
12 11:22
Wakorintho, hizi ndio tiba za mtu wa matendo ya mwilini, na iko wazi, sisi hatuwezi kumkubali mtu kama huyo. Twende vitu.
22 nasema wao ni Waebrania.
Anatafuta andiko ambayo atakanyaga kidogo angalau ionekane balance.
Onekane kidogo.
Zote wanarudia tu, tushazoea. Endelea.
Na hao ni Wayahudi,
Paulo alikuwa anatumia akili akiwapata watu.
wao ni Waebrania.
Wao ndio haya, achia hapo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.